Happy New Year 2025, wapenzi watazamaji. Niruhusu nimege sekunde chache zenu ni wakaribishe kuja kwa mwaka mpya, mwaka 2025. Nina imani kwamba umeweza kuvuka mwaka salama, na kama umeweza kuvuka mwaka salama, tafadhali hebu tuweze kuambiana Happy New Year. Kile ambacho ninawaomba wapenzi watazamaji, leo ni tarehe 1. Chukua kakitabu chako, sijui changu niliweka wapi. Chukua kakitabu chako kadogo na kalamu, keti chini vizuri. Write down your resolutions, 2025 resolutions. Yale mambo ambayo unatamani uweze kuyatekeleza mwaka 2025, alafu kila kitu kitakuwa shwari. Ukishatimiza kimoja una tick, cha pili una tick, cha tatu una tick. Ndiposa tukielekea Disemba mwaka 2025 uweze kuona mahala ambapo umefika tangia Januari. Na nielewe wapenzi watazamaji, mimi ninawakaribisha mwaka huu, mwaka 2025, tusukume gurudumu, tuhakikishe kwamba tunapigania haki mpaka iweze kupatikana katika taifa letu la Kenya. Happy New Year, ninawatakia afya njema. Asante kwa kuweza kunimegea dakika zenu chache, tafadhali msikasirike. Karibu ni wapashe. Mnamo tarehe 31 mwaka uliopita, mwaka 2024, kulikuwepo ama palikuwa na sherehe mbalimbali kwenye maeneo mbalimbali kukaribisha mwaka mpya, mwaka 2025. Rais Ruto aliondoka Nairobi akaelekea Kisii State Lodge ama ikulu ndogo ya Kisii. Pale ndipo yupo na pale ndipo aliweza kukaribishia mwaka mpya mwaka 2025 kutoka sehemu ile. Kuna kitu ambacho kiliweza kunishangaza kwenye kanda ambazo zinazidi kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, na nikaona ni vizuri tuweze kukizungumzia. Ninaomba kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa anakaribisha sasa mwaka, Ruto aliamua kudance na viongozi ambao walikuwa wameandamana na yeye kuelekea upande wa Kisii State Lodge. Ninaomba uweze kuangalia ikanda jinsi ambavyo William Ruto anasakata densi kwa wimbo wa Kasongo Yeye Mumbali na Ngai. Ninarejea tuzungumze. Karibu tena wapenzi watazamaji, wacha tu niweze kuwakumbusha, ikiwa unanipata kwa mara ya kwanza mwaka huu, mwaka 2025, tafadhali chukua sekunde yako moja ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kutusapoti sisi kama kituo cha Kenyan Media. Ninaahidi mwaka huu nitakuwa nawaletea mengi bila ya kuficha chochote wala kuweza kuongeza sukari kwa lolote. Karibu tusonge mbele. What have you noticed, ladies and gentlemen, from that clip that was taken from Kisii State Lodge? Number one, William Ruto has surrendered. Have you noticed that? Have you noticed that William Ruto has surrendered officially. In which way William Ruto has surrendered? Wimbo huo ambao William Ruto anatumia kudance wa Kasongo Yeye ni wimbo ambao umekuwa ukitumiwa na vijana wa Gen Z kumkosoa William Ruto. Lakini William Ruto has officially accepted that name Kasongo Yeye. And in fact, have seen some bloggers wa serikali wakisema and the lemonade was served. Eti sasa Kasongo William Ruto ameamua kukubali hilo jina. So wale ambao mlikuwa mnadhani eti kwamba mnampiga vita, msikie vibaya. Hivyo ndivyo nimeweza kuona wakisema kwenye mitandao ya kijamii. We don't have any problem with that. But now my big problem comes like this. Have seen some prominent politicians like Isaac Mwaura and the rest dancing next to President Ruto, calling him Kasongo Yeye. In short, wameweza kukubali hilo jina. Viongozi ambao wako karibu na Rais Ruto wakimwimbia Kasongo Yeye, William Ruto anafurahia, hakasiriki. The founder and the singers of that Kasongo Yeye who are Gen Zs wakiimba Kasongo Yeye wanakamatwa. What kind of hypocrisy is that? Si hata umeweza kuona viongozi ambao wako karibu na Rais Ruto wakimuimbia Kasongo Yeye. Unajua ni vizuri tumeweza kuweka hiyo kanda hapo tuzungumze kitu ambacho tumeweza kukiona. Si wewe mwenyewe umeweza kuona wanamuimbia akina Isaac Mwaura pamoja na wengine. Even the interior PS Bwana Raymond Omolo was there dancing to Kasongo and William Ruto was happy. Then what is the problem when Gen Zs are calling President Ruto Kasongo? Is there any problem? Vijana wakimuita William Ruto Kasongo wanakamatwa. Wengine waliweza kutekwa nyara last year. Hatujui endapo wako hai. Bill Mwangi, Gideon Kibet, Bernard Kavuli and the rest. We don't know whether they are alive or dead. Only for calling President Ruto Kasongo. They called President Ruto Kasongo because he has failed. But when State House spokesperson and other politicians sings to President Ruto Kasongo, they call that that was a lemonade that was served. This is a clear indication that President Ruto now Kasongo has surrendered. Gen Z waliweza kumuita Kasongo, amekubali. Lakini kitu ambacho tunamuomba aweze kuachilia wale vijana ambao aliweza kuteka nyara. Gen Z waliweza kupingana na kitu ambacho kinaitwa Adani. William Ruto surrendered. So ladies and gentlemen, be ready. This year is going to be tough for President Ruto. Be ready. We are going to make sure that tumeweza kupigania haki iweze kupatikana. See you in the next video. I don't know what is your take, but William Ruto has officially surrendered to Gen Zs. Gen Zs walianza kutumia hilo jina kwa sababu William Ruto amekataa kufanya kazi, kwa sababu William Ruto amekataa kupea vijana wa Gen Z kazi, Kwa sababu William Ruto ana abduct wananchi. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.